Eka.
Kocha umeniita hapo nionyeshe upumbavu wako.
Sio mwanamke wangu yule. Najua nimekukosea, naomba nisamehe. Sikia, naomba tuongee.
Oh, Imala, dondondoka nyokote. Imala, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza.
Juma,
Inakuwaje?
Juma rafiki yangu umechafuka.
Vipi?
Rafiki yangu sasa hivi umetrendi. Ukipita vijiwe vya bange, kahawa, wakina Nzee Hasani, Andele, Uwesu, wote wanakuzungumzia wewe. Yaani mara ya kwanza mimi nilijua kama utani, lakini takriban siku na masaa yanavyokatika ndo naamini. We Juma, wewe mtoto wa watu alivyokuwa mpole, umemchukua kwao ukamweka kwako tena kwa sherehe na ndoa fulu zikapita. Isitoshe ukampatia mimba. Mimba ile akailea miezi 9, maskini ya Mungu wallahi. Akajifungua salama mtoto wa watu. Kupatikana kiumbe ukaanza kudanki danki, umedanki danki, umetoka. Akatoka bibi mmoja mlubuni tu, mshenzi wa wapi huko, amecheza kipindi cha maji maji, vita vya huko Kalibonga huko vimepita, ameshiriki. Wewe umetoka umelubunika, ukala nzigo katablo, umekula nzigo, umekula nzigo nayo kampachika mimba huko, ana mimba na lagalaga nayo.
Umemaliza?
Kijana nsaliti wewe, wenzako si hatujaishi hivyo. Mbona mtu nzuri?
Umemaliza? Umemaliza?
Juma, ifike wakati ujue tunapotaka tuende sisi vijana inabidi tuende katika diplomasia ambayo mtume, manabii na mawaziri, viongozi mbalimbali wote wametufundisha sisi tuishi hivyo kwa utamaduni wa nchi yetu. Sasa wewe unapofikia ama ulipofikia too much. Na kama kwa hili ambalo unabisha, simu hii twende Google tukaulize tukio hili lililotokea, kama wewe huja trend. Mshenzi mkubwa wewe. Ah, kizaza kweli hichi.
Wasepa basi.
Hasara kweli.
Wa tembea basi.
Wepo litukutuku somo. Yaani mimi hapa ninakupa diplomasia na ninakupa mtihani ili ufaulu, unakuja baadaye unataka kuufeli mtihani huu.
Oya mwanangu.
Mambo Mbagala sija akaja.
Sasa hivi.
Salama.
Kwa majina mimi naitwa Bakari, ni kaka yake na Hussein, na nipo hapa sababu ya Hussein. Dada yangu, kiukweli kabisa Hussein anakupenda sana. Hussein halali ali kwa ajili yako, na kuomba tafadhali,
Siwezi kuwa naye, simpendi. Au unamwombea kwa niaba yako?
naomba umuone huruma
Siwezi, simpendi. Hanivutii wala sina hisia naye.
dadangu, wala haina haja ya kupaniki. Basi jitahidi basi kumuonyesha,
Siwezi, kwani sasa nijitahidi na kati simpendi? Unaweza kuwa na mtu usiyempenda. Hanivutii, labda kama una mambo mengine, lakini kuhusu sijui Hasani, sijui Hussein, siwezi. Simpendi.
jitahidi dadangu.
Hanivutii. Yaani nijitahidije?
Dadangu, Mapenzi siku zote ndivyo yalivyo. Mtu anavyojaribu kukupenda na wewe muonyeshe upendo, ila tu mdogo wangu yupo katika hali mbaya sana, na hii yote ni kwa sababu yako wewe. Tafadhali muonee huruma mdogo wangu.
Siwezi.
Dadangu, ni swala dogo tu la kuweza kuelewana mimi na wewe.
Sasa unataka nikwambie nampenda wakati simpendi? Naomba uende. Umenitoa ndani nina kazi nafanya. Unaniambia habari za huyo mpumbavu.
Basi sawa dada, samahani kama nitakuwa
Umenikosea, ukija hapo uje na stori nyingine, usinijie na habari za huyo kaka. Sitaki kuzisikia. Umenielewa eh?
Mbona upo huko peke yako Mbwembwe? Vipi?
Ah, hamna, si unajua namsubiria my wife material. Namsubiria baby wangu, kipenzi changu, nimempigia simu nimemwambia nipo hapa, akasema anakuja.
Nani?
Kuna mwingine zaidi ya Tekla?
Kwa hiyo Tekla ndo anakufanya unakaa hapa kwenye majani, huogopi wadudu, huogopi chochote kwa sababu ya Tekla. Hivi ngoja nikuulize, huyo Tekla amekupa nini wewe?
Tekla hajanipa chochote zaidi ya upendo tu, na ni mwanamke wa ndoto zangu, ni mwanamke wa maisha yangu, na mwanamke alikuwa ndani ya uvungu wa moyo wangu, ni mwanamke wa kila kitu. Ni kwa sababu ananisikiliza, kunithamini na kunipenda, hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo Tekla ndo anakufanya unakaa hapa kwenye majani, huogopi wadudu, huogopi chochote kwa sababu ya Tekla.
Ninapolisikia jina la Tekla sina ninachokiogopa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana sana sana. Sijawahi kufikiria kumpenda mwanamke mwingine. Nahisi dunia nzima mwanamke yupo peke yake.
Sasa Mbwembwe, mbona kuna wanawake wengi wanaokupenda, wanakusikiliza, wanakuthamini, lakini wewe tu hujaamua kuwekea maanani, umekazana tu na Tekla.
Hajawahi kutokea mwanamke kama Tekla na haitatokea kiukweli kabisa. Tutoa kwanza mkono. Hapo tuzungumze hapo.
Kwa hiyo unanitoa mimi mkono kwa sababu yani kweli?
Sioni sababu ya kunishika wakati unaweza ukazungumza pasipo kunishika. Au wewe unahisi kwamba ukinishika ndio utakuwa sahihi kuzungumza na mimi? Haya, kama unaona saizi fanya hicho unachotaka kufanya.
Nisikilize Mbwembwe, kuna wanawake wengi sana ambao wanaweza kukujali wakakutunza zaidi ya Tekla. Mimi nashangaa kwa nini unang'ang'ania Tekla. Yaani ni heri.
Ah. Hivi? Oh, baby.
Mama anakuja. Sawa eh? Oyo. Upo na nani? Na mama mdogo. Mama yuko wapi? Kakuacha. Eti.
Odi.
Karibu shoga yangu.
Asante. Naona una ulezi.
Nalea, nimekuwa mama mlezi.
Vipi lakini?
Shwari.
Za masiku.
Nzuri za kutoka hapo.
Safi, dadangu yupo?
Dada hayupo shoga yangu.
Ameelekea?
Unaambiwa katoka hapa. Unajua katoka kwa ukali na sijui hata kaenda kanimwagia mtoto hapo kaondoka.
Kwa hiyo na wewe kutoa miguu yako hiyo ukasema leo naenda kwa kina Shani ni mtihani. Da, uongo.
Amna hizo shida, si unajua sasa hivi imekuwa mamlezi. Basi mwanangu.
Ndio inamaanisha kila siku.
Oh. Amna, muda sio kama sina nao, lakini ni kwamba namlea mwanangu.
Yaani upendi tu kuja kunitembelea mpaka mimi nije kukutembelea.
Nimepunguza. Amna shoga yangu, nitakuja.
Tabia yako mbaya. Kama mimi sijazunguka huko nikasema nipitie hapa basi ndio imetoka hiyo.
Kama hivi dada akitoka.
Nini sasa? Nini oh?
Umeona mama mdogo.
Nini?
Mama mdogo.
Nini?
Ndo kashagoma. Basi mwana.
Kwa hiyo sasa lini nyumbani?
Oh, nitakuja kesho.
Mimi nimetoka zangu huko nikasema ngoja nipitie kwanza nikamuone huyu mtu yupo.
Mimi nipo.
Mimi naondoka zangu basi.
Basi mwanangu, basi. Haya, karibu tena. Ukimwona dada huko mwambie basi afanye fanye. Si unaona analia.
Aya, sawa usijali nitamwambia.
Tekla,
Kosa umeniita hapo nionyeshe upumbavu wako.
sio mwanamke wangu yule. Najua nimekukosea, naomba nisamehe. Sikia, naomba tuongee.
Usinisogelee. Hivi sana unajua mimi nagombana na watu wangapi kwa sababu yako? Sasa unajua nagombana hadi na mamangu kwa sababu yako. Kwa hiyo umeniita hapa uje unionyeshe upumbavu wako, si ndio?
Naomba.
Usinisogelee. Please. Sawa. Hivi mimi sijakufanya wewe.
Hapana.
Niambie mimi sijakosa chochote.
Hapana.
Kosa cha nini, si ndio?
Hapana.
Sasa nini umekosa kwangu nini? Mbona unanidhalilisha? Mbona unanidhalilisha? Kwa hiyo ndo mapenzi ambayo unaonyesha. Hivi sana unajua mimi nahangaika kwa ajili yako. Sasa unajua nagombana mimi na wazazi wangu kwa ajili yako.
Naomba tuzungumze, naomba tuzungumze. Tekla, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu.
Basi
Wewe ni mwanamke nakuthamini. Wewe ni mwanamke mzuri kwangu. Au wengine wa nini? Sio mwanamke wangu. Amekuja na mambo yake, sio mwanamke wangu.
usinidanganye. Mimi sio mwanamke wako anakukisi hivi. Tena ulivyokuwa mpumbavu ulisubiri mimi nije nifike ndio mfanye upumbavu wenu, si ndio?
Naomba tuzungumze.
Naomba leo nivunje ndoa. Kwa siwezi kuendelea na mahusiano kwa sababu
Sasa ngoja nikwambie. Naomba nizungumze jambo moja.
usijitetee sana. Nakuomba. Naomba nivunje mahusiano. Alafu popote utakaponiona. Hata hayo mavazi ambayo unatamba nayo hapa mtaani au maraya zako wanakuona mimi ndo nionekana na wewe. Umesahau?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Sawa.
Ni wewe mpenzi wangu kweli.
Sitachukua chochote kwa sababu niliweza kufanya chochote kwa sababu yako na nake. Sasa kuanzia sasa hivi. Yaani kuanzia sasa hivi Sharo, naomba unikalie mbali.
Lakini nipe nafasi nijitetee hata dakika moja.
Sasa unajitetea nini hapa yaani? Yaani unajitetea nini? Naomba tuachane.
Oh, oh, my love, nadondoka nyokote in my life, kukukosa sitoke, dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nkufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo ha, tumepitia mengi nikajipa imani sitokuja.